Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League inaingia katika raundi ya 10 ambapo Mtibwa Sugar watawakaribisha Polisi Tanzania siku ya tarehe 21 katika uwanja wa CCM Gairo huko mkoani Morogoro. Namungo FC tarehe 22 watashuka dimbani dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Ilulu huko Lindi. Kagera Sugar watakaribisha timu ya Mbeya City siku ya tarehe 22 katika uwanja wa Kaitaba huko mkoani Kagera. Geita Gold tarehe 23 wao watashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Nyankumbu Stadium huko Geita. Wakati Azam FC watawakaribisha Ruvu Shooting siku tarehe 23 katika uwanja wa Azam Complex huko Chamazi jijini Dar es Salaam. KMC FC tarehe 24 watakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora. Na Coastal Union watakaribisha timu ya Mbeya City katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga siku tarehe 24 Disemba. Na Dar es Salaam Young Africans tarehe 26 Disemba watawakaribisha Biashara United katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Basi wakati ligi hiyo ikiingia katika raundi ya 10, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi raundi ya 9 unakuwa kama ifuatavyo. Dar es Salaam Young Africans wapo kileleni wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 9, Simba Sports Club michezo 8 na pointi 18, Mbeya Kwanza michezo 9 pointi 15, Polisi Tanzania michezo 9 pointi 15. Mbeya Kwanza pamoja na Polisi Tanzania zimefungana pointi, lakini magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayozitofautisha. Coastal Union nafasi ya 5 wakiwa na pointi 14, Dodoma Jiji nafasi ya 6 pointi 13, Namungo FC nafasi ya 7 wakiwa na pointi 12, sawa na Azam FC iliyopo katika nafasi ya 8 pointi 12, magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayowatofautisha. Nafasi ya 9 wapo KMC FC wakiwa na michezo 9 na pointi zao 10, na Kagera Sugar nafasi ya 10 wakiwa na michezo 8 na pointi 9. Ruvu Shooting nafasi ya 11 michezo 9 pointi 9. Nafasi ya 12 wapo Biashara United michezo 9 pointi 8. Tanzania Prisons inashika nafasi ya 13 wakiwa na michezo 9 pointi 8. Timu zote hizi zenye pointi 8-8 ambao ni Biashara pamoja na Tanzania Prisons wanatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa, pamoja na Geita Gold inayoshika nafasi ya 14 nayo ikiwa na pointi 8. Mbeya Kwanza inashika nafasi ya 15 ikiwa na pointi 7 tu ikiwa imecheza michezo 9, na Mtibwa Sugar ndiyo inayofunga ukurasa ikiwa na michezo 9 na pointi 6 tu hadi sasa, ligi ikielekea katika raundi ya 10, huku ikiarifiwa kuwa takribani wachezaji 15 katika kikosi hicho cha Mtibwa Sugar wanaumwa mafua, kikohozi pamoja na homa. Basi tusubiri raundi ya 10 tuweze kujua matokeo yatakuwa namna gani. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.